Jambo mtazamaji popote ulipo, nikitumai kwamba alasiri yako inakuendea vyema kabisa. Ni saa 10 saa za Afrika Mashariki, siku hii ya Ijumaa tarehe 3 mwezi wa Januari 2025. Hizi ni taarifa za mbiu ya KTN. Jina langu ni Ali Manzu. Takriban watu 10 wamefariki kwenye ajali iliyotokea mapema hii leo katika eneo la Soy kwenye barabara kuu ya kutoka Eldoret. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Uasin Gishu Benjamin Mwanthi alithibitisha hayo akisema kwamba ajali hiyo ilihusisha lori moja na matatu ya kubeba abiria 14. Manusura kwenye ajali hiyo wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Moi iliyoko mjini Eldoret.
Nikaambia dada rafiki yangu ambaye ni Doreen Lite, nikamwambia mtoto wangu nampigia simu ashiki, nasikia accident imetokea, hebu niulizieko kunaendaje. Doreen aliweza kupigia huyo mtu akamwambia enda mwangalie police station Soy. Ndipo tumeweza kufika hapa tujue kuliendaje ama mtoto wangu ako wapi. Nimefika hapa nimeweza kuona mizigo yake iko pale. Sijui vile mambo inaendelea, sijui mtoto wangu ako hai ama akoje.
Out of the 15 passengers wenye walikuwa kwa matatu, 9 walifariki papo hapo na mmoja akafariki wakati anapelekwa hospitali MTRH. Polisi wali evacuate survivors watano, akiwa mwanaume mmoja na watoto wanne, juvenile passengers walikuwa kwa hiyo matatu. Uchunguzi imeanza tubaini kiini cha hiyo ajali. Mimi ningeeleza wananchi na all road users wote within Uasin Gishu ya kwamba ijapokuwa msimu ya sherehe ya holidays imeisha.
Hali ni tete kwenye mpaka wa kaunti.